Welcome back. This is Sunday Express, and we pick it up where we left off, matters politics, where the Linda Mwananchi Movement says it will field a presidential candidate in the 2027 general elections, even as their Linda Ground counterparts pursue a consensus with the ruling United Democratic Alliance. The team sustained its call for accountability by President William Ruto-led Kenya Kwanza administration on a myriad of governance issues, among them compensation for victims of police brutality. As Wycliffe Okech now reports, the team hailed Kisumu residents maintaining peace during the rally held in the lakeside of Kisumu County, despite earlier threats from rival camps.
After days of tension among locals and leaders from the lakeside Kisumu County regarding the anticipated Linda Mwananchi rally, the team hit the streets of Kisumu City, unrelenting in their call for accountability by the Kenya Kwanza administration.
Ruto aliweka mkataba ya 10.9 point agenda, hajatimiza hata moja.
The brigade not only condemned the recent attack on Vihiga Senator Godfrey Osotsi in Kisumu, the leaders also challenged the security docket to apprehend everyone involved.
Sasa niko na ujumbe kutoka jamii ya Mulembe. Waluhya wanasema watu wa Kisumu, asanteni sana kwa sababu baada ya ile kitu ilifanyikia ndugu yetu Osotsi hapa Kisumu, nyinyi ndio mlitambua wale wakora ambao walipiga Mheshimiwa Osotsi.
Wangapi wamelaani wale walimpiga Osotsi? Nione kwa mikono.
Na nyinyi mnajua sisi Waluhya na nyinyi Wajaluo, sisi ni kitu kimoja, si ndio? Baba alituacha kama kitu kimoja na sisi ni mashemeji.
The leaders, among them Edwin Sifuna, James Orengo, Babu Owino and Raphael Tuju, maintained they will field a presidential candidate in next year's polls.
Wewe unasema Ruto tuta, nani alikuambia ODM haiwezi kutoa rais mwaka 2027? Who told you?
Wakasema kwamba ati hao hawataki kiti ya president, hao hawataki kiti ya deputy president, ati hao wanataka power. Mnakubaliana na hao?
The team vowed not to relent in their push for better governance and accountability by government.
Na tukienda mbele, mimi nataka mshikane kabisa, tukomboe Kenya, tupeleke Kenya mahali Kenya baba alikuwa anataka ikue.
The leaders also lauded Lakeside City residents for ensuring a peaceful meeting despite earlier fears of political confrontations. Reporting for Channel 1 from Kisumu County, I am Wycliffe Okech.